Movie inaanza na mwamba mmoja anaitwa Charlie. Na Charlie alikuwa ni handsome boy na alikuwa mtu ambaye hapendi kabisa mahusiano ambayo yako serious. Na marafiki zake wakampa challenge ya kutoka na mwanamke mmoja mwezi mzima. Je, ataweza au atashindwa kurudi kuwa playboy kama alivyokuwa siku zote? Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Basi twenzetu. Movie inaanza na Charlie akiwa anakimbia, anafanya mazoezi ya jogging, unajua karibu na beach. Sasa wakati anakimbia, kumbe alikuwa ameangusha funguo. Kuna demu mmoja hivi anaitwa Holly, akawa ameokota zile funguo na kumpelekea Charlie. Na Charlie anamshukuru pale kwa sababu yeye ni msahaulifu msahaulifu wa vitu vingi bwana. Wanaamua kuanza kusalimiana pale na kutambulishana. Na hapo Holly anajua kwamba kumbe huyu ndo yule Charlie mpiga picha maarufu. Akamwambia nakubali sana kazi zako kwenye mitandao ya kijamii. Na Charlie alikuwa anapenda sana kupiga picha, yani kupiga picha ilikuwa ni hobi yake. Lakini Holly anamwomba basi naomba unifanyie photoshoot. Charlie bila kusita anamkaribisha studio kwake bwana. Basi Holly anakuja studio kwa mshikaji, wanapiga picha. Baadaye bwana mambo yanabadilika. Jamaa anaanza kupakua manyama bwana. Anakula mzigo pale. Sini na hama na kuonyesha grupu la marafiki wakiwa wanapata chakula cha jioni bwana. Lakini walikuwa msubiri mtu mmoja ambaye bado hajafika, na alikuwa nani? Charlie kama kawaida. Lakini baadaye anafika mshikaji akiwa na mwanamke mwingine tena. Lakini kuna msichana mwingine pale rafiki yao anaitwa Ginger, alikuwa hajamkubali kabisa yule demu aliyokuja na Charlie. Na Charlie akamtambulisha huyu mwanamke, huyu jamani anaitwa Foni. Lakini Ginger alimind sana kwa sababu alijua kwamba Charlie angempenda rafiki yake ambaye amekuja naye pale, anaitwa Dena. Na Ginger alikuwa anafanya kazi kwenye kituo cha televisheni. Akaanza kuuliza maswali pale yanayohusiana na mambo ya mahusiano. Dena yeye akasema, mimi ninaamini kwamba mahusiano na kuweza kuzungumza vitu inasaidia kufanya mahusiano yawe na nguvu. Charlie yeye akasema, kwa kweli mimi sipendi mahusiano, mimi napenda kupiga alafu na sepa. Basi pale bwana yakaanza mabishano bwana. Mabishano mabishano hapa na pale. Ginger akamwambia Charlie, hiyo tabia sio nzuri kabisa. Lakini Charlie akasema, mimi huo ndo msimamo wangu. Sini inayofuata inamuonyesha Charlie siku nyingine akiwa ameenda kuorder juice kwenye banda la juisi bwana. Lakini kwa nyuma anatokea dada yake anaitwa Shelly. Anakumbatiana pale na dada yake nini, dada yake anamsema sema kidogo nini. Lakini siku inayofuata sasa Charlie anakuwa anaingia ofisini akiwa na furaha sana. So hapo tunajua kwamba Charlie ni mpiga picha kama hobi, lakini alikuwa anafanya kazi sehemu nyingine kama agent. Anakutana na bosi wake anamwambia kwamba aisee, nimeharibu, kuna kampuni tumeingia mkataba nayo lakini wana product mbaya sana. Charlie ana mind sana, lakini wanaingia kwenye kikao na bosi wao mkubwa anaitwa Mati. Bosi wao anaanza kuwasema kwamba mwenzako amesaini mkataba na kampuni ambayo ina app mbaya, lakini Charlie anatetea na kusema bosi, tafadhali tuna plan, tunaomba utupe muda kidogo. Bosi wao akamwambia mpaka Alhamisi lazima mniletee majibu bwana. Baadaye Charlie anakutana na rafiki yake Victor na anamwambia bwana, aisee, ofisini kulikuwa kugumu sana leo. Na mshikaji wao mwingine naye anawajoin pale anaitwa Ricky, na wanamcheka jamaa kwa sababu alikuwa anapanda ngazi kichovu sana. Wanaenda mpaka kwenye banda la juisi bwana, na wanapofika pale wanamuona mwanamke mmoja mzuri sana ya. Na Charlie kama kawaida anaanza kuongea na mshikaji wake Victor, lakini washikaji zake wanamwambia, oya, lifestyle yako ni ya hovyo sana mpuzi wewe, hebu badilika bwana, kila ukimwona mwanamke wewe unachanganyikiwa. Basi marafiki zake wakampa challenge pale bwana. Ricky alikuwa anakaribia kuoa. Sasa wakamwambia kwamba Charlie, challenge yako itakuwa ni hii. Hakikisha unatafuta mwanamke mmoja saizi na uwe naye kwenye mahusiano naye kwa mwezi mzima, na ukifanikiwa tutakuacha ufanye mambo unayoyataka wewe, lakini usipofanikiwa utatoa speech kwenye harusi ya Ricky. So angalau jamaa kwa mwezi mmoja aache uplayboy. Mshikaji kila siku ya Mungu alikuwa na mwanamke mwingine, lakini washikaji zake sasa wamempa challenge na wanataka wamuone kama atafanikiwa na hiyo challenge. Baada ya kukubaliana na washikaji zake, Charlie akaenda moja kwa moja mpaka kuchukua oda yake bwana. Lakini kwa bahati nzuri bwana akakutana tena na yule demu moja kwa moja, uso kwa sura yani. Na yule demu naye alikuwa ameenda kuchukua oda yake bwana. Anapochukua oda yake, Charlie akamwambia hiyo ni oda yangu, lakini yule mwanamke akamwambia hii ni ya kwangu, akamwonyesha jina lililoandikwa pale kwenye ile oda yake bwana. Sasa Charlie bwana akaanza kujibebisha bebisha kwa yule mwanamke pale pale rafiki yake. Lakini kumbe yule mwanamke alikuwa amewasikia, akamwambia wewe, kwangu haiwezekani, nimekusikia mnachokiongea na marafiki zako pale. Charlie akiwa ofisini anapata message kutoka kwa Eva bwana. Eva anamwambia hey, twenzetu basi tukachukue chips mara moja. Na walipokutana kwenda kuchukua chips, wanaanza kuongea na inaonekana kabisa kwamba Eva anamtamani Charlie na yeye sio mtu wa mahusiano ambayo yako serious na yeye hana mpango wa kuanzisha mahusiano na Charlie. Basi siku nyingine Charlie anapata message tena kutoka kwa Eva na Eva anamwambia nataka nije nyumbani kwako nitumie address. Mshikaji anamtumia kama kawaida. Na alivyorudi nyumbani Eva akawa amekuja bwana. Na baada ya kumkaribisha kuingia ndani, mshikaji akaenda jikoni kuchukua maji kwa ajili ya kumpa mgeni bwana. Ile anarudi sebuleni anakuta mgeni ameshajiandaa rafiki yangu, amechojoa kila kitu. Yaani ni mtupu. Na baada ya hapo sasa kijana wetu kama kawaida bwana hakuchelewesha, hata mimi nisingechelewesha. Akamaliza kazi pale, baadaye wakatulia na kupumzika. Na Eva akamwambia hakuna kitu serious hapa. Upande wa pili nyumbani kwa Ricky, Ricky anamkuta mkewe akiwa ameshika kipima mimba na anataka kujitest, na anamfukuza pale bwana, anambia bwana, nenda bwana, mimi acha nijitest mwenyewe bwana. Na mwanamke wake alikuwa na wasiwasi sana kwamba inawezekana wakawa na matatizo ya kutokupata ujauzito, lakini Ricky anamwambia wala usijali, wewe unajali sana tatizo lako, unachukulia vitu serious kila muda. Akamwambia kwamba usijali, tutakwenda kumuona daktari kama kweli mambo hayatokuwa sawa. Sasa siku nyingine kama kawaida, mshikaji wetu anaenda kumcheki dada yake, na alipofika bwana anakutana na French Montana ambaye ni mteja wa dada yake. Na hapo hapo sasa Charlie akamwambia French Montana issue zake na madili yake ya ofisini kwake. Yeye si ni agent bwana. Na mshikaji akakubali nini, wakabadilishana namba fresh, na akaenda moja kwa moja mpaka ofisini kwa dada yake. Charlie akamshukuru sana dada yake yani kwa kumtengenezea ule mpango, kwa sababu sister yake kumbe alimwandalia mpango ili aonane na French. Basi siku inayofuata akiwa ofisini na washikaji zake nini, mara Charlie anapata message kutoka kwa Eva tena. Eva anamwambia yeye, twenzetu tukapate lunch pamoja bwana. Wanatoka, mshikaji anaenda anakuwa wa kwanza yeye, anaoda chakula nini, lakini Eva anapokuja kufika pale mezani anamkabidhi kitu bwana, yani nguo ya ndani nyekundu, na ilikuwa ni signal kwamba oya twenzetu bwana. Washikaji wanatoka wanaenda moja kwa moja mpaka chooni bwana, yani Charlie pamoja na Eva, na yanayoendelea huko watoto hawatakiwi kabisa kuyajua. Na ilipofika jioni sasa, Ginger akawa amewakusanya washikaji zake, kuna jambo la muhimu alikuwa anataka kuwaambia bwana. Kama kawaida Charlie amechelewa, na alipofika tu Ginger akasema, jamani mwenzenu, nimepandishwa cheo ofisini na mshahara wangu sasa hivi utakuwa mara mbili ya ule niliokuwa nao. Basi wakafurahia pale pamoja nini tena, mshikaji wao si unajua tena. Muda huo Victor akaondoka na kwenda counter bwana, akapiga shoti nini, washikaji zake ikabidi wamfuate pale, na wakawa wamemwacha Ginger na Pesi kule nyuma. Victor inaonekana alikuwa na shida inamsumbua, lakini alivyotaka kuiongea hiyo shida yake akabadilisha mawazo bwana. Baadaye siku inayofuata wakiwa ofisini, Victor pamoja na Charlie wanalalamika kwamba inakuwaje bosi wao kila mara anaingia ofisini kwao. Kabla hajamaliza kuongea bosi wao anatokea na kuingia huko ofisini kwao, na anasema jamani, naomba tu discuss deal ya French Montana. Na bosi Mati naye sasa anaanza kuwapa maelekezo, lakini Charlie anasema hapana bosi, mimi siko comfortable na mawazo yako kwenye dili hii ya French Montana. Mimi nadhani tunatakiwa tufanye hivi na hivi na vile. Lakini si unajua tena huwezi kubishana na bosi. Bosi analazimisha na baadaye anafanyaje? Anasepa. Ibrahim anamwambia Charlie kwamba oya, mimi nakubaliana na mawazo yako, lakini Martin ndo bosi wetu na hatuwezi kabisa kumbishia. Lakini Charlie alikuwa na wasiwasi kwamba French Montana ataona wamempa mkataba kwa sababu tu wanataka kampuni yao iende mbali, yani iende juu kwa faida yao wao peke yao. Lakini sini na ama inaonyesha washikaji siku inayofuata wakiwa wako beach, yani washikaji hao marafiki. Lakini Victor alikuwa na stress sana kwa sababu alikuwa hajui kama kweli ataweza ku afford harusi yake. Lakini upande wa pili sasa, Ricky pamoja na Pesi mke wake wakawa wameenda kwa nurse kwenda kucheki sasa kama wana uwezo wa kuzalisha. Lakini walivyotoka mle ndani bwana, Ricky alikuwa anashangilia vibaya mno kwa sababu dokta alimwambia kwamba yeye ana sperms nyingi sana za kuweza kuzalisha hata watoto 10 kwa pamoja. Lakini mke wake alikasirika sana kwa kumuona mshikaji anashangilia kiasi kile, kwamba jamaa alikuwa anafurahia kwamba yeye yuko sawa ila mkewe ndo mwenye matatizo. Lakini Ricky akaanza kujitetea pale, lakini mwanamke hata kumuelewa akasepa bwana. Upande wa pili, Charlie pamoja na Eva mambo ni moto moto, yani shata shata vibaya mno. Na baada ya jamaa kumaliza pale kwenye maji bwana, Eva akampa zawadi Charlie ya birthday yake bwana, na akamwambia usifungue kwanza. Lakini Charlie alitaka kumpiga picha Eva kama kawaida yake, yeye mpiga picha bwana. Lakini Eva akasema a, sitaki unipige picha maana sitaki kuwa kwenye Instagram yako mimi, kila mtu aniangalie. Charlie akasema nitaficha sura yako, lakini baadaye Eva ikabidi tu akubali bwana. Na ilipofika jioni sasa, Charlie na Eva tena wakaja nyumbani kwa Charlie kama kawaida, wakamalizana nini, akati wanaendelea na mambo yao bwana, mara ghafla Ricky akawa ameingia bwana. Ricky akasema oya, Pesi amenifukuza nyumbani kwa sababu ya mambo fulani niliyoyazungumza leo mchana. Na Ricky akamwelezea mshikaji wake kwamba yani mimi na mke wangu tunagombana kwa sababu hii na hii na hii na hii na ile. Na Charlie bwana Kwa mara ya kwanza akawa amezungumzia namna upendo unavyotakiwa kuwa. Oya, Ricky akamcheka sana Charlie, akamwambia kijana, naona umeanza kubadilika. Yule mwanamke niliyekukuta naye amekubadilisha mwanangu. Basi Charlie akasema hamna bwana, ni hii pombe nilokunywa hapa ndo naona inaanza kunibadilisha mawazo yangu. Siku iliyofuata sasa, Charlie, Ricky pamoja na Victor wakiwa kwenye duka wanajaribu jaribu suti nini kwa sababu ya harusi ya mshikaji wao. Akati wanaendelea kujiangalia pale, Charlie akaenda kwenye kioo kingine cha upande wa pili. Ghafla akamwona Eva anajaribu gauni la harusi bwana. Mshikaji akashtuka yani. Charlie akamfuata moja kwa moja, lakini marafiki zake na Eva wala hata hawakujua kwamba hawa wawili wanafahamiana. Mshikaji alipata hasira sana, akaamua kusepa bwana. Akaenda moja kwa moja baa kwenda kunywa zake gambe. Na ilipofika usiku sasa anarudi nyumbani, mshikaji anafika mlangoni kwake anamkuta Eva amesimama pale anamsubiri bwana. Eva anamkumbusha kwamba Charlie, kumbuka tulisema hakuna kitu serious kati yetu. Lakini kumbe mshikaji alikuwa ashaanza kuingia, yani kuzama katika penzi bwana, na haijai kuwa kawaida yake, na aliumizwa sana na lile jambo yani. Basi siku inayofuata alikuwa kazini sasa, Charlie anakutana na bosi wake Mati na wanazungumza kidogo pale. Mati anamwambia sasa tunafanyaje kuhusu French Montana? Charlie akasema hebu nipe hizo mikataba na French atakwenda kusign. Poa, akachukua akasepa bwana. Na alipofika nyumbani alishangaa kumbe amefanywa surprise na washikaji zake bwana, kwa sababu ilikuwa birthday yake na marafiki zake walikuwa wanamsubiri pale bwana. Lakini mwamba alikuwa hana mudi yoyote hata kidogo, kiasi kilichowafanya marafiki zake washangae yani kwamba hey, huyu jamaa amekutwa na nini tena. Victor na Rick wakajaribu kumuongelesha pale mwamba, vipi kwani kuna nini? Lakini jamaa akawa yani amemind, yani hana habari na mtu yani. Kwa hasira akaongea maneno ya hovyo hovyo mbele za washikaji zake, kitu kilichomfanya Pesi aondoke pale kwa hasira bwana. Na bwana wake naye akamfuata na Charlie akamfukuza Karim nyumbani kwake, akasema sepa, ondoka hapa, sitaki kukuona. Lakini baadaye Ginger pamoja na Victor na wenyewe wakafanyaje? Wakasepa bwana. Lakini dada yake baadaye Sherry akaonana na Charlie na akagundua kwamba mshikaji ameumizwa na Eva. Shelly akamwambia kwamba mdogo wangu, kuumizwa na mwanamke haikufanyi wewe uanze kugombana na marafiki zako eh? Lakini jamaa akamwambia kwamba amenikera sana, ameniumiza kwa sababu mimi nilikuwa nimeanza kufall na sijawahi kufall na mwanamke yeyote kwenye maisha yangu zaidi yake yeye, lakini hichi alichonifanyia hapa nashindwa kuelewa ni nini kwa kweli, na nitafanya kitu gani? Basi baadaye sister yake ikabidi tu amwache mshikaji na alimuelewa kabisa. Sini inayofuata naonyesha French Montana na wapambe wake kibao wamekuja ofisini kwa kina Charlie kwa ajili ya kusaini mkataba. Lakini wakati French Montana anataka kusaini, Charlie akamwambia a, usisaini kwanza. French akachanganyikiwa kwamba vipi tena? Lakini Charlie akasema kwamba kuna dili bora zaidi ambalo hatujalitaja hapa. Mati alikasirika sana pale sasa kuona kwamba huyu Charlie vipi? Mbona alikubali yeye mwenyewe kwamba French atasaini mkataba huu bwana we, akamfukuza kazi Charlie. Na hapo sasa Charlie akajua kwamba mimi nimepoteza kila kitu kwenye maisha yangu. Sasa hivi sina kazi, sina marafiki, sina chochote, sina Eva niliyempenda. Na baada ya Charlie kujiona kwamba yeye ni mpweke sana bwana, ikabidi aamue tu kwenda kaburini kwa wazazi wake angalau kuwatembelea yani. Basi bwana Charlie akaenda kwa dada yake na kumuomba msamaha, lakini dada yake akamwambia wala usijali mdogo wangu. Na kwa bahati nzuri dada yake alikuwa ni mwanasaikolojia, akaanza kumchimba pale na kumwambia, mdogo wangu, wewe ulikuwa unajilazimisha tu kuwa hit and run, lakini wewe ni mtu ambaye unaweza kumpenda mtu pia. Baadaye, baada ya Charlie kutengeneza na dada yake, akaamua kwenda kuomba msamaha kwa marafiki zake ambao siku hiyo walikuwa wanafanya mazoezi kwa ajili ya harusi ya mshikaji wao ya Victor. Na baada ya mazoezi wakaamua kupata chakula kwa pamoja pale bwana. Na mwanamke wa Ricky akasema kwamba jamani, mimi ni mjamzito bwana. Na wakasema Charlie, kwa dharau uliotuonesha siku ile, basi wewe utakuwa houseboy wetu na utamlea mtoto wetu kwa mwezi mzima kama adhabu yako. Na baada ya pale ikawa imefika sasa siku ya harusi, na harusi ilienda poa sana, na ukawa umefika wakati wa kutoa speech. Charlie kwa sababu alishindwa, alifeli lile zoezi alilopewa na marafiki zake, ikabidi atoe speech yeye. Sasa akatoa speech nzuri sana, marafiki zake wakafurahia. Na baada ya miezi 8 baadaye kulikuwa kuna mabadiliko makubwa sana kati ya hawa marafiki. Pesi alikuwa ni mjamzito wa kutupwa, yani kesho leo anaweza kadhaa. Lakini Charlie naye alikuwa amefungua maonyesho makubwa sana ya picha zake na marafiki zake walikuwepo kwa ajili ya kumsapoti mshikaji wao bwana. Lakini hadi French Montana na yeye alikuwepo siku hiyo bwana. Lakini Charlie akajua kwamba mshikaji wake yule Ibrahim naye Aliamua kuacha kazi baada tu ya Charlie kufukuzwa, akaanza kufanya kazi na French Montana. Na hapo French Montana akaja na begi la hela, yani briefcase imejaa noti za kutosha, akamwambia, "Oya, ninaomba uwe agenti wangu sasa hivi." Lakini Charlie akakataa, akasema, "Hapana bwana, mimi nataka niendelee kuwa mpiga picha tu, na sasa hivi nina gallery yangu hapa, nataka niangalie zaidi hii." Basi French baada ya kuona msimamo wa Charlie akaamua kununua artwork ya gharama zaidi pale, yani kwenye picha zile zote alizopiga mshikaji. Baada ya watu wote, wageni wote kuondoka pale kwenye gallery, Eva akatokea kama mtu wa mwisho bwana, akaangalia picha za mshikaji na kwenda moja kwa moja kuonana na Charlie, na wakadiscuss pale challenges za mambo ya ndoa nini, lakini mwishowe Charlie akamuuliza kwamba kwa nini umekuja kwenye exhibition yangu? Akamwambia, "Nimesikia kutoka kwa mume wangu kwamba leo una exhibition," lakini akaomba msamaha sana kwa namna ambavyo mambo yaliharibika kati yao wawili. Eva akasema kwamba nilifanya yote yale kwa sababu nilikuwa natafuta tu sehemu pa kupumzikia wakati namsubiri mwanaume wangu kuwa serious na kunioa. Na Charlie naye akamwambia kwamba asante sana, umenifunza kitu kikubwa sana. Nilikuwa nachukulia mambo mengi kiurahisi sana, lakini sasa hivi nayachukulia very serious. Basi jioni ile Charlie akawa ameenda kwenye banda la juisi kama kawaida. Kwa bahati nzuri akakutana na rafiki yake Ginger, nadhani mnamkumbuka pale mwanzoni kabisa, anaitwa Dina. Na Charlie akasema, "Ah, Dina, sijakuona kwenye harusi ya Victor." Akasema, "Hapana, nilikuwa nje ya nchi bwana." Na wakaongeaongea pale, Dina akamuuliza Charlie, "Hivi Charlie, bado unafuata sheria zako za kipindi kile za kuhit and run kidume wewe?" Lakini Charlie akamwambia, "Ah, zimenishinda bwana, sasa hivi mimi najua kupenda bwana." Movie inaisha ikimuonyesha Charlie pamoja na Dina wakiendelea kujadiliana pale, na inaonyesha hawa wawili wamependana. Usisahau kusubscribe.